Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, mtazamaji wa PMTV ni kukaribisha kwenye moja ya interview ambayo nafanya na shabiki wa Yanga anajiita Uchebe Yanga ambaye amekuja hapa studio kuweza kufanya interview na PMTV. Lakini pia kabla ya kuanza interview yetu, mimi nikukumbushe tu kupitia promotion ya Super Royal Sports inakuwezesha kushinda gari aina ya Toyota IST ambayo huwa inatoka kila baada ya wiki 5. Unaweza kuhakikisha unabashiri na kuweza kushinda mikeka yako, lakini pia inakuwezesha zaidi kuwa miongoni mwa watu ambao wanashinda pesa kwa kila wiki. Wanatoka washindi 120 ambao huwa wanagawana kiasi cha pesa shilingi milioni 3,400,000. Ujanja ni mmoja tu, kucheza kwenye website yetu ya pmbet.co.tz ambayo itakufanya wewe kuweza kuibuka mbabe. Lakini pia nikukumbushe Idi Mosi pale Ruangwa kutakuwa kuna PMBet ngumi kitaa, na si tunasema lazima ukae, ambapo Ruangwa pia kauli mbiu inasema kwamba Ruangwa kwa maendeleo inawezekana, timiza wajibu wako. Kutakuwa kuna ishu nzuri sana pale kupitia Idi Mosi na sio kukosa ikiwa kama mdau wa ngumi. PMTV tumeweza kufanya vingi sana kupitia live, lakini pia zikiwa kwenye full HD, lakini sasa hivi pia utaweza kuangalia pambano hilo hapo kupitia PMTV kwa picha nzuri kabisa 4K. Kama ukiwa Dar es Salaam utaweza kufuatilia kule Ruangwa kwa kuweza kuangalia pambano la ngumi. Idi Mosi, kaa tayari kuweza kupata vitu vizuri kutoka PMTV, lakini pia PMBet ngumi kitaa itaweza kukushushia nondo nzuri kabisa ya wanamasumbu mbalimbali, ambapo ukikaa karibu na platform zetu wataweza kukujulisha nini hasa ambacho kinatokea, lakini pia mabondia gani ambao wataenda kushiriki kupitia pambano hilo la PMBet ngumi kitaa siku ya Idi Mosi. Mimi naitwa Amani Ndimbo, nikukaribishe kwenye moja interview na Uchebe Yanga. Jana kulikuwa kuna mchezo wa dabi ambao ilitakiwa uchezwe pale Benjamin Mkapa, lakini mwisho wa siku ukaweza kukanseliwa na baadaye bodi ya ligi waliweza kutoa taarifa kuhusiana na mchezo huo. Kwanza taarifa ile ulipata wapi Bigi?
Mimi jana kutokana na ratiba ya mchezo iliyokuwa inaonyesha Yanga dhidi ya Simba tucheze saa 1:15. Taarifa ya kwanza kabisa ilianza asubuhi, mimi nilifuatilia kwenye bodi ya ligi nikaona wameweka pale kwamba mchezo utachezwa kama kawaida saa 1:15. Lakini kilichokuja kunishangaza zaidi, kufika saa 8 mchana naona tena posti kwenye ile tunaita nani ya ligi, bodi ya ligi pale Instagram ya bodi ya ligi, na tena inatoka taarifa nyingine kwamba mchezo huu umeahirishwa.
Instagram.
Of course mimi binafsi nilipata kushtuka. Kwa nini tena mchezo unaahirishwa tena saa 8 mchana? Na kiukweli tukizungumzia, ukiangalia kwamba ni vigezo vipi vilitumika au kanuni zipi au sheria zipi zilitumika kuamuru mchezo huu kuahirishwa, bado kwangu inanipa ukakasi. Yes, inanipa shida sana.
Kwa nini nakupa kwa kasi?
Kwa sababu wote sasa hivi Watanzania wote tunapenda mpira, na wote kutokana na kupenda mpira tumeanza kufuatilia taratibu na kanuni na sheria za mpira. Hicho ndio kinachopelekea sasa tunakuwa na maswali mengi. Ni kanuni ipi ilitumika kuahirisha mchezo? Ingari juzi kama saa 7 saa 8 usiku kuna taarifa ambayo Simba walitoa wakipelekea bodi ya ligi pamoja na TFF kwamba wameenda mazoezini, hawajafanikiwa kufanya mazoezi yao ya mwisho kulingana na haki ya kikanuni inayomwambia mgeni kufanya mazoezi yake ya mwisho angalau siku moja kabla ya mechi ya mchezo husika na kwa muda husika nitakiwa afanye mazoezi. Wanadai kwamba walizuiliwa kutokufanya. Lakini ukirudi kwenye kanuni, kwenye taratibu walizotoa bodi ya ligi kuahirisha mchezo, nimepata na mshangao mkubwa sana. Mshangao uliopo, Kuna vipengele vinne walivyoviainisha pale. Kipengele cha kwanza amesema Simba hakutoa taarifa kwa timu mwenyeji. Simba pia hakutoa taarifa kwa kamishna wa mchezo.
Wa mchezo
Taarifa ya tatu hapo hapo amesema Simba haikutoa taarifa kwa meneja wa uwanja
ambaye ndo anaumiliki.
ambaye ndo mmiliki. Sasa na mimi nakuja kujiuliza, kipengele cha nne wanasema wametambua picha au sura za wale mabodyguard au masteward wa Yanga wakiwazuia nani? Simba.
Basi.
Kwa hiyo Yanga kuhusika kwao pale ni wale sura zilizoonekana za mabodyguard wakiwazuia Simba. Umeona? Sio klabu ya Yanga imehusika kuwazuia Simba kuto kufanya mazoezi.
Kwa hiyo Uchebe, wale mabodyguard sio Yanga.
Ipo hivi, mimi nataka nijue kwenye column ya sheria za mpira mabodyguard wanahusikaje? Mabodyguard
Wanaita makomando.
ndio wanahusikaje kwenye mchezo?
Lakini tunaona
Sasa wale ukiangalia, japo siwezi kueleza sana kisheria, lakini mimi ninachotaka tujikite kwanza kwenye kanuni na sheria za michezo. Zinasemaje? Je, ni sahihi mchezo wa jana kuahirishwa? Kwa nini taarifa ya kwanza kuto kuleta timu yao uwanjani ni Simba? Lakini kwenye hiyo taarifa bodi ya ligi ikaainisha kwamba mchezo upo vile vile, ratiba haijabadilika. Endeleeni kununua tiketi na mchezo saa 1:15.
na watu mkanunua.
Watu tukaendelea kununua tiketi. Watu wakaendelea kusogea uwanjani na watu wengine walikuwa wameshaingia tayari uwanjani, baadhi ya mashabiki. Na endapo sisi sasa hivi Watanzania tunajua kwamba timu mgeni asipofanya mazoezi ya mwisho haipelekei mchezo huo kuahirishwa au kuvunjika kwa mchezo, isipokuwa kama vitaonekana viashiria vya timu mgeni kuto kupata haki yake ya kufanya mazoezi ya mwisho, timu ambayo imehusika, timu kama mwenyeji, inapewa onyo kali, aidha inaweza kuambatana na nini? Na adhabu. Kwa hiyo kanuni ilitakiwa, kama kuna uvunjifu wa kanuni, ilitakiwa wahukumiwe kikanuni. Na Simba kwamba kuto kutoa taarifa, kwamba kuto kufanya mazoezi yao ya mwisho, wao ilitakiwa wapeleke malalamiko kwenye bodi ya ligi pamoja na TFF kwamba tumenyimwa haki yetu ya msingi ya kufanya mazoezi yetu ya mwisho. Umeona? Kufanya mazoezi yetu ya mwisho. Kwa hiyo kanuni zingeenda kuangalia, je, kama wamenyimwa walinyimwa kwa vipengele vipi? Na ndio maana tunakuja kuangalia kwenye zile video pia zilizoonekana kwamba wao wananyimwa haki ya kufanya mazoezi ya mwisho. Yale mazoezi, zile video zote zinatuonyesha walikuwa nje ya ukuta wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa kama vurugu zilikuwa zinafanyika ni nje ya Benjamin Mkapa, sio ndani ya Benjamin Mkapa.
Lakini sio ndani.
Na wakati huo kwenye taarifa ya bodi ya ligi ambapo Simba hakupeleka taarifa kwa meneja wa uwanja, na meneja wa uwanja aliwajibu Simba, sina taarifa ya kwamba nyinyi mnakuja kufanya nini mazoezi muda huu. Kwa hiyo inatuonyesha dhahiri kwamba Simba moja kwa moja alienda pale kwa mazoea, kwamba mimi ni mkubwa, nina uwezo kufanya chochote kwa wakati wowote. Je, tunataka tuulize, funguo za mageti zinakaa na nani?
Meneja anamiliki.
Meneja wa uwanja. Meneja wa uwanja ndo anamiliki funguo. Sasa kama wakumpa taarifa, wao wangeingilia wapi? Wangeingilia wapi kufanya mazoezi? Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba Simba walikuwa na kila sababu ya kwamba huu mchezo usichezwe.
Kwa hiyo walikuwa wamepanga kabisa.
Walipanga kabisa, hiyo tusipepese.
Lakini walikuwa wanaitaka mechi, wanasema
Wanaitaka mechi kwa mfumo gani kama wameshindwa kutoa taarifa? Maana taarifa ya bodi ya ligi imejieleza wazi kwamba Simba hakutoa taarifa kwa meneja wa uwanja, mechi kamishna pamoja na timu mwenyeji. Je, ule uwanja ni wa nani? Ni wa serikali ule? Ule uwanja ni wa serikali, sio wa Yanga. Ule uwanja sio wa Simba. Mmenielewa? Sasa kitu kinachokuja kama ni uwanja wa serikali, ni mtu anayemiliki ule, anayemiliki funguo za pale, anayelelizi kwamba funguo zitoke, kuna watu wanaingia kufanya mazoezi, ni meneja wa uwanja ambaye yuko under government. Sasa kama hakutoa taarifa, wao wanaweza kuendesha. Kwa hiyo sasa hivi tuseme kwamba wao wana mamlaka kwenye ligi ya kufanya jambo lolote bila kufuata sheria.
Yes, la kusema lipo, kwa sababu lazima tufike sehemu kama mambo haya mpaka yanapelekea vifo. Na hiki kifo kimetokana na kuahirishwa kwa mchezo wa jana. Kwa taarifa ambazo ziko wazi, baada ya kuahirishwa mchezo wa jana, mvua ilianza kunyesha pale Benjamin Mkapa. Wale mshabiki mwenzetu mmoja wapo alikuwa anatafuta sehemu ya kujihifadhi. Umeona? Bahati mbaya alikuwa anapokea simu akiwa karibu na nguzo ya umeme. Umeona? Anapokea simu, bahati mbaya shoti ya umeme ikawa imetokea. Ilipotokea ndio ilipelekea kifo chake. Lakini kungekuwa kuto kuahirishwa kwa mchezo, maana yule mtu alikuwa tayari anaingia uwanjani. Aidha uwezekana kama maafa, labda kama Mungu alimpangia, uwezekana angemkuta ndani ya uwanja. Lakini kumkuta nje ya uwanja kwa sababu za kuahirishwa kwa mchezo, kwa sababu tayari walishakuwa yule kwa picha moja wapo au vitu ambavyo ushuhuda ambao nimeupata kwamba tayari alikuwa ameingia uwanjani, wakaambiwa wote walioingia uwanjani mechi imeahirishwa watoke. Walipotoka ndo mvua ile inaanza kunyesha, ndo akatafuta sehemu ya nini ya kujihifadhi, mvua inaanza. Katika kutafuta sehemu ya kuhifadhi na simu nadhani ikawa inaita, apokee simu, akawa jirani na nguzo ya umeme, nguzo ya umeme ikapiga shoti ikamkuta yule maafa. Mpaka leo tunazungumza hivi, mwenzetu amelala na tunasikitika, tunalia. Tafadhali, hii imetuondoa katika mchezo, imetunyima amani kabisa, na kwa sababu mmeahirisha mechi bila kutazama athari zinazoenda kutokea. Kuna watu jana wamewekeza fedha kwa ajili ya kufanya biashara, walikopa vitu vya watu waje wafanye biashara, kwa sababu tayari kuna mkusanyiko, mmemuingiza hasara. Hilo deni atalilipaje? Haya, kuna watu wamesafiri kutoka mikoani, kuna watu wamesafiri kutoka nchi jirani kuja kushuhudia dabi yenye ubora namba 4 barani Afrika. Tunakuja kuwaonyesha vitu gani? Kesho unamvutaje huyu mtu aje uwanjani? Mtapataje gate collection team au klabu mtapataje kama vitu vinavyofanyika ndio vya hovyo namna hii? Kiongozi mkubwa wa TFF Wallace Karia naamini anafanya kazi kubwa sana, na ameifanya ligi yetu kuwa ya 4 barani Afrika kwa ubora. Ameifanya national team kuingia mara 4 mfululizo kwenye AFCON. Hizi ni jitihada za mheshimiwa mkubwa. Kama huyu anapambana, inawezekana kuna wakati anakosa usingizi kwa sababu ya kuhakikisha soka la Tanzania linafika mbali. Ni emergency. Emergency. Kwa mfano mvua ingenyesha kubwa, mchezo hauwezi kufanyika, hiyo tunakubaliana, tusingekuwa na doubt. Labda tuseme kama kwa wenzetu Ulaya kuna nini, barafu inakuwa imezidi uwezo uwanjani, hakuna namna ya kutoa na mchezo hauwezi kuchezeka, kwa maana mpira hauwezi kudunda. Sababu hizo huwa zinafanya mchezo kufanyaje? Kuahirishwa, labda au kuna vifo vimetokea vya ghafla katika uwanja, au timu mpinzani labda kupata shida, labda wakati wa kusafiri ikapata ajali, tunasema mchezo hiyo ni emergency case, mchezo unapelekea kufanyaje? Kuharibika. Lakini sio kwa sababu ya maslahi binafsi ya timu. Yaani klabu moja inasimama tu kwamba nimenyimwa haki yangu ya kufanya mazoezi yangu ya mwisho, mimi siwezi kuleta timu. Hiyo kanuni ni kanuni, kipengele kipi tuelezee walitumia kuwashawishi bodi ya ligi mpaka mkairisha mchezo? Hii dabi imetangazwa kwa muda gani? Timu zimejiandaa kwa muda gani? One day, ambapo ndani ya mazoezi ya mwisho ninavyojua hawafanyi ndani ya dakika 45 hata dakika 50 hazifiki. Almost dakika 30. Mara nyingi sana ukiangalia wanasema ni dakika 10 za kufanya visiting ya kujua uwanja. Kama kuna changamoto ili uweze kumwambia nani? Meneja wa uwanja kwamba uwanja huu mimi nilivyojaribu kuvisit nimeona una changamoto 1 2 3. Sidhani kama vinaweza kapelekea kwamba mchezo ukafanyaje? Ukachezwa. Sasa nataka watuambie. Wataka watuambie. Sidhani huyu aliyegoma kucheza mechi ni mgeni wa nchi. Sio mgeni wa nchi. Na ndio maana tunasema kwamba kwa nini wao wanaweka kabla lisali moja kabla ya mchezo kuanza timu zio zimeripoti? Kwa sababu ya kutazama nini? Mchezo, uwanja. Uangalie, ujiridhishe. Wachezaji wanaingia wanaangalia.
Then wanarudi wanarecommend uwanja hauna shida, tucheze mechi. Kwani yeye angefika saa 11 jana, sangeza kufanya warm up yake na akakagua uwanja na akarecommend. That is why inafika stage mtu eti kwa kukosa haki ya kufanya mazoezi yake ya mwisho anapelekea kushawishi bodi ya ligi na bodi ya ligi nakubaliana naye. Mimi sipo tayari na sijakubaliana nalo katika hilo. Sipo tayari na sijaungana nao. Tunataka watuletee majibu ya sisi wa Tanzania wenye kiu ya mpira, sababu au kanuni iliyotumika kuahirisha mchezo huu. Wote sasa hivi wa Tanzania, kanuni mlikaa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu mwanzo wa msimu mlikaa mkutano, mkajadili kanuni na maboresho mkayaweka. Why mtu mmoja anakuja kuamuru kuvunjwa kwa kanuni hizo na anasikilizwa? Yeye ni nani? Yeye ni nani kwenye ligi kuu? Ana mchango mkubwa sana tofauti na vilabu vingine. Ai, ni kitu gani kikubwa alichokifanya kwenye nchi mpaka akaheshimika kiasi hicho? Tunahitaji majibu yaliyonyoka. Kama kwa sababu yake ya kukwepa kichapo cha mara ya 5 mfululizo, mtuambie, watuambie, ila sio sababu tu za kusimama eti hoja ambazo haziwezi kutuletea mashiko sisi Watanzania tunaopenda mpira. Hatuko tayari. Hatuko tayari. Hatuko tayari. Na ninaomba pia Azam kama mdhamini wetu kwenye haki ya matangazo, mdhamini wetu Azam kwenye haki ya matangazo, hili nalo pia kama Azam naomba ulivalie njuga. Huwezi ukaingizwa hasara kirahisi rahisi hivyo. Huwezi ukaingizwa hasara kiasi hicho. Hiyo hasara, hiyo fidia wailipe. Timu iliyohusika kuharibu huo mchezo walipe hiyo fidia. Hiyo fidia wailipe. Tusiwe tunaendesha mambo ya bra bra hapa. Kuna masiala sasa hivi. Watanzania tumebadilika. Kama mnatuletea mambo yenu ya ajabu ajabu, tutawachia ligi yenu. Mwe mnaendesha mwenyewe mnavyotaka. Msianze kulalamika kwamba timu zinakosa mapato. Mambo gani ya namna hii? Sio tunafanya mabadiliko kwenye vitu ambavyo haviko serious. Sitakuwa tayari. Kama mimi Uchebe Yanga sipo tayari. Siko tayari. Narudia tena, sipo tayari. Mimi nasema safi kwa sababu kama tulivyosema tulikuwa Chamanzi, si unakumbuka eh? Tulikuwa Chamanzi. Kuna tulikuwa tupati furaha bwana. Tulikuwa mbali na mai wetu. Tukaja KMC tukawa tunapata furaha. Simuona Yanga sasa hivi tunanenepa. Hata sura zenye nuru zinaonekana. Tuna enjoy sana maisha tukiwepo pale KMC. Sasa tulivyopata mai wetu kwamba amejifungia Bunju, tukasema wacha tumpelekee huko huko. Pumzi ya moto ikachezwa huko huko Bunju. So amekataa uwanja wa taifa. Uwanja wa serikali hawataki. Twende tukacheze hapo hapo. Na hapo pale sasa hivi wamejifungia, wakabidi wakae kambini. Wamejifungia kimya, wameshindwa kutoka. Wangetoka tucheze mechi pale waone wanaume tunavyosakata kabumbu. Sisi hatuchagui uwanja.
Mlikuwa mnataka pale pale.
Tulikuwa tunataka pale pale Bunju tukupige nani mchezo. Waone kazi ya mwanajeshi ni ipi. Mwanajeshi achagui njia. Sawa? Mwanajeshi achagui silaha. Anapoamua kukujeruhi na kujeruhi muda wote. Muda wote anakumaliza tu. Kwa hiyo mimi ni mwanajeshi, usinipangie nini cha kufanya. Na ndio maana tulikuwa tumeenda Bunju na mimi pia nilikuwa nimeenda. Sawa? Tulisema kwamba nyinyi mmejifungia huku, msikatae, tunataka kichapo. Tumewamisi kuwakanda. Sasa mai wetu bahati nzuri amekwepa. Amesema kabisa nimechoka kupigwa, naomba nirudishwe wapi? Nyumbani. Karudi kwa wazazi wake. Karudi kwa wazazi wake. Angekuwa yeye anajiamini, si anasema mwanamke aliyekamilika anajua kutafuta. Sio? Anajiamini. Nitaka nimpelekee pumzi ya moto pale pale. Pale pale bila kupepesa macho. Bunju pale. Angeona hapo angekuja kuniambia kwamba kweli wewe bwana, wewe ni mwanaume, popote pale umekamilika. Ningemnyosha leo pale pale Bunju. Anatuletea si masiala. Ya CRB hiyo Coastal Union tutacheza naye, yule ni ndugu yetu, hana shida. Sawa? Ila huyu mai wetu mimi nataka niseme kabisa. Mmenielewa? Simba kwa Yanga. Simba kwa Yanga ni sawa kama chips tu.
Sawa kama chips.
Si sawa kama chips tu. Simba kwa Yanga hata tungekuwa tumeamshwa saa 8 usiku. Yaani game, kwa mfano game ya jana waliokimbia. Mmenielewa?
Kwanza niseme jana walivyokosa nafasi ya kwenda kuloga. Umenielewa? Wakaamua watimue mbio, mechi iahirishwe. Si kama tunaelewana vizuri? Walivyokosa nafasi ya kuloga wakaamua wakimbie. Wangeingiza mechi jana, wangeingiza mechi timu yao jana, hata wangecheza wale kina Mzee Mpili wale. Si unamjua Mzee Mpili? Hata angecheza yule yani wazee wote wa Yanga tuite kwamba wazee wa Yanga wote nendeni pale Benjamin Mkapa, Simba singetoka. Simba singetoka, angekula kichapo vile vile. Hata mimi unavyoniona naye zungumza, Simba jana angeleta timu yake uwanjani, waseme Uchebe utacheza namba 9 pale, twende bumbu lianze pale. Mimi nakwambia Simba singetoka. Simba singetoka. Ndio maana mimi nakwambia Simba kwa Yanga kama chips tu. Muda wote anakaangwa. Usitupangie muda wa kumfanyia maajabu. Simba muda wote tungemkaanga na tungemmaliza. Alikuwa hana jeuri. Kilichomuokoa tu mbio zake jana. Ninachomsifu namuita mpenzi, nimuita si mpenzi wangu. Jana mbio zimemuokoa. Ila vinginevyo ilikuwa mara ya ngapi? Mara ya tano mfululizo. Mara ya tano mfululizo. Na jana kichapo ambacho kilikuwepo, mai wetu nikwambie kabisa, kichapo cha jana ambacho tulikuwa tumekuandalia afadhali ya Ken Gold. Kichapo tulichokuwa tumekuandalia afadhali ya Ken Gold. Usingetamani kabisa kuleta uwanja nani timu yako tena pale Benjamin Mkapa au mahali popote unaposikia Yanga anacheza, usingetamani kuleta kabisa kikosi chako mbele. Yani unamkuta, unajua nimejiuliza maswali mengi, yani kwamba hao jamaa kweli waliona mbali kwamba wakacheza na Pacome, Stephane Aziz Ki, Clement Mzize ambaye Lamine Yamal, wakacheza na Kylian Mbappe ambaye Maxi Nzengeli, wakacheza na Khalid Aucho dokta wa mpira, wakacheze dhidi ya Mudathir Yahya. Kweli kweli ingewezekana. Huku nyuma tumekuwekea safu ya ulinzi ambayo imekamilika. Huu ni ukuta kweli kweli wa Berlin. Tukisema ukuta wa Berlin unaujua? Unaujua? Hawa wanajeshi walijenga mnara wa Babel. Hawa wanajeshi tulionao huku nyuma walijenga mnara wa Babel. Kuna Israel Mwenda, kuna Dickson Job, kuna Ibrahim Bacca, kuna Shadrack Boka. Hawa watu wangepitia wapi? Hawa watu wangepitia wapi? Ndio maana narudia tena, Simba kwa Yanga kama chips tu. Simba kwa Yanga kama chips. Kama wanajiamini, na niliwaambia mapema sana, kama wanajiamini walete timu pale uwanjani. Kama wanajiamini walete timu pale uwanjani Benjamin Mkapa. Na niliwaambia kama wanajiamini kweli kweli walete timu pale. Wakinifunga mimi Yanga, niko tayari ndevu zangu zenye gharama kuliko klabu yao waje wazinyoe. Mbona wamekimbia?
Kwa ulitoa hadi ya kunyoa ndevu?
Niliwaambia hivi, Simba kama akimfunga Yanga, ndevu zangu zenye gharama kuliko klabu yao waje wazinyoe. Kilichowaokoa ni nini? Si mbio? Wasingekimbia waone. Hata wangenikuta mimi namba 9 pale, ningewanyosha na singewaonea huruma. Nisingewaonea vitairi ambavyo vimechakachaka. Vije vishindane na sisi. Vijitu vifupi vifupi, nafikiri ndizi fulani unazifahamu, ndizi fulani tunaitaga kwetu kule kisukari. Mnazifahamu? Mimi nakuwa vifupi vifupi viduchu yani tunaita. Mnatuletea sisi kweli vimbirikimu vije vicheze na ukuta wa Berlin. How comes? How comes? Mngekuwa mnawatafutia laana nyinyi. Mngekuwa mnatafuta maneno nyinyi. Sielewi jana wangepoteana wangeenda kutokea wapi. Kilichowaokoa ndugu zangu ni kukwepa huu mtego mapema. Walijua kabisa tukienda pale tunaenda kufa nyingi. Na tulikuwa tumejisatiti kweli kweli. Tulikuwa tumejisatiti kweli kweli. Wasingeweza kuchomoka hata kidogo. Hata kidogo. Hata ingekuwa kwa maombi gani, hata ingekuwa kwa uchawi gani, Simba jana ilikuwa hatoki. Na angekungutwa zaidi ya Ken Gold. Walichopata waweni kutoroka mapema. Siku nyingine wajichanganye, walete timu yao. Siku nyingine wajichanganye, mlete timu yenu. Mtakachokipata cha mwaka 1938 waligongwa 9-0, hawakurudi tena uwanjani kipindi cha pili. Mwaka 1900 38. Hii rekodi miweke vizuri. Rekodi hii miweke vizuri. 1938 waligongwa 9-0. Sasa hii sasa hivi tunakoelekea lazima tuirudishe ile heshima. Kama wanamkumbuka Saleh Zimbwe alikuwa pale na kisakata namba 9, aliwapiga goli 3. Goli 3. Mimi nawaambia historia inawasubiri. Mlichokwepa hakipo. Mmekwepa tu msimu huu. Tutakutana tena msimu mwingine. Tutawakanda mpaka mtakaposema kama mlivyosema mpo tayari kuhama ligi kwenda kucheza ligi nyingine. Nendeni mwanzani mapema kutafuta ligi hiyo ya kwenda kucheza. Kama vinginevyo mtaendelea kubaki hapa. Haki ya Mungu tena. Msije mkaanza kung'oa viti. Maana nyinyi kimbilio lenu ni kung'oa viti. Sasa tutawanyosha kweli kweli. Sisi tumejipanga, tumejiandaa vyema na tuko vizuri. Simba kwa Yanga kama chips tu.